Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kifo cha mama mzazi wa moja kati ya mastaa wakubwa sana hapa Afrika, ambaye huyu hapa bwana si mwingine bali ni Grammy Award winner kutoka Afrika Magharibi mwa Afrika kule nchini Nigeria, na huyu si mwingine bali ni Wizkid Ayo. Bwana Wizkid bwana ndiye msanii ambaye amefanya mambo mengi sana na mpaka sasa hivi bado anafanya vizuri sana katika career yake ya muziki, akiwa anaiwakilisha vyema kabisa nchi ya Nigeria na Afrika kwa ujumla kimataifa. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ni habari ya kusikitisha sana imetokea mnamo tarehe 18 mwezi Agasti, mwezi wa 8 mwaka huu hapa 2023, ambapo mama mzazi wa Wizkid alifariki huko nchini London, Uingereza. Sasa hivi karibuni ni kwamba Wizkid bwana alikuwa yuko Nigeria pale siku ya jana, na imemake headline sana hii story kutokana na kwamba baada ya mazishi ya mama mzazi wa Wizkid na siku kama 40 hivi kupita, ni kwamba walikuwa wana celebrate maisha ya mama huyo. Umeona bwana maana bwana baada ya kifo na mazishi kufanyika, huaga wanafanyaga kama sherehe fulani vya kukumbuka au kukumbuka mema na mazuri ambayo au zile moment ambazo walishare na marehemu. Kwa hiyo uwaga kuna kama sherehe fulani hivi inafanyika. So ni sherehe ya kimila ambayo ilifanyika huko Nigeria, Lagos, na Wizkid alijumuika pamoja na Wanigeria wengine, ndugu jamaa na marafiki, pamoja na wasanii wengine ambao wana ukaribu nao wa hali ya juu walikuwepo katika shughuli hiyo. Unaona bwana. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya update ambazo zimemake headline sana kutokana na kwamba watu wengi sana wamejitokeza, lakini kuna matukio mengi sana makubwa ambayo yamejitokeza. Lakini pia vile vile kutoka hapa Tanzania, mtu ambaye amejiunga au amejumuika kuhusiana na hii issue ni Harmonize pekee. Nadhani watu wengi sana walikuwa hawajui nini kinaendelea kuhusiana na msiba wa kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta Wizkid. Nadhani Harmonize pekee ndiye msanii ambaye ame acknowledge hilo au ame notice hiyo issue na ameweka, na kuna ujumbe ambao ameutuma kwenda kwa Wizkid. So tuko hapa kwa ajili ya kukupa habari zote ambazo zimejitokeza kuhusiana na 40 ya mama mzazi wa Wizkid. Maana watu wengi sana huko mitandaoni baada ya kuona video zimeenda viral wanaweza kadhania kwamba labda mama wa Wizkid amefariki jana au juzi. Hapana, ni kwamba amefariki kama siku 40 zilizopita. So ilikuwa ni siku kama hafla fulani hivyo alikuwa amefanya kwa ajili ya ku celebrate maisha yake kipindi yuko hai na nini na vitu vingine kama hivyo. So kuna video nyingi sana ambazo zimeonekana Wizkid akiwa anafanya vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kama kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha Wizkid akiwa alikuwa kuna sehemu kuna baadhi ya moment ambazo zilikuwa zinamuonyesha Wizkid akiwa na furaha na vibe nini ana celebrate, lakini kuna moment ambazo Wizkid pia alikuwa anaonekana kama vile ana majonzi mpaka analia na nini, unaona. Kwa hiyo alikuwa na mixed feelings kutokana na the way ambavyo hii issue imemgusa sana, ukizingatia kwamba ni mamake mzazi kabisa. Kwa hiyo star huyo alionekana, kuna baadhi ya sehemu alikuwa anaonekana yuko kwenye, wakati anaondoka kwenye ukumbi kwa mfano alikuwa na vibe, lakini kuna muda alikuwa yuko na ndugu jamaa na marafiki zake, walikuwa pia alikuwa anaonekana kama vile ana furaha katika ukumbi huu ambao umefanyika msiba wa mama mzazi wa Wizkid. Star huyo alikuwa anafurahia na watu wengine ambao walifika eneo hilo. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya wasanii wa jadi walijitokeza katika sherehe hizo au katika huo msiba, tuseme msiba, tuseme sherehe inakuwa kidogo make sense, tuseme msiba. Sasa kuna watu wa jadi, waimbaji wa jadi, nyimbo zile za jadi za Kinigeria walijitokeza, ambapo Wizkid bwana alimwaga fedha sio kawaida. Huyu jamaa ana hela kweli kweli. So alionekana pia akimwaga fedha kwa watu ambao walijitokeza wakiwa wanacheza nyimbo, wanatumbuiza na nini, Wizkid akawa anamwaga dolari pale za kutosha. So hii inaonyesha kabisa kwamba kijana yuko vizuri, kwa sababu hivi vitu hatujawahi kuonaga hapa Platinum akiwa anafanya. Unaona bwana? So ni kwamba kuna page hapa zimeripoti kuhusiana na matukio ambayo yamejitokeza. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Wizkid pamoja na ndugu zake wakiwa wanacheza kusherehekea maisha ya mama yao. Okay, kuna page nyingine hapa amepost akasema kwamba bwana Tiwa Savage huyu ni mmoja kati ya watu ambao walishawahi kuaga karibu sana na Wizkid. Tunajua kabisa kwamba Tiwa alikuwa ni kama mpenzi wa Wizkid. Yani Tiwa alikuwaga ni mpenzi kabisa wa Wizkid, lakini wakaja wakaachana. Lakini Tiwa katika hii issue ya msiba, Tiwa pia ameungana na Wizkid katika hizi sherehe. So moja kwa moja Tiwa Savage bwana alikuwepo hapo katika sherehe hizo. Na hapa kuna page hapa imeripota katika kabisa hapa kwamba Tiwa Savage ni miongoni mwa mastaa ambao wamejitokeza kwenye msiba wa mama mzazi wa Wizkid huko Nigeria. Lakini pia vile vile kuna video inamuonyesha hapa ikiwa inamuonyesha hapa Wizkid akiwa anatoa vibunda, sio noti moja moja, ni vibunda juu ya vibunda. Alikuwa anawatunza wale watumbuizaji, watu ambao walikuwa wanatumbuiza pale nyimbo za kimila katika msiba huo wa mama yake bwana. Lakini pia vile vile ni kwamba King Rudy ambaye ni yule Paul katika wale mapacha wa P Square, Peter na Paul. Sasa Paul yule mwenye rasta, na yeye pia ni moja kati ya wasanii ambao walijitokeza katika msiba wa mama mzazi wa Wizkid. Lakini pia vile vile kutoka kwenye ukumbi huo huo tumeona kuna baadhi ya marafiki pia wa Wizkid walikuwepo, watoto, ndugu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu ambacho kimekuja ku make headline zaidi ni kuhusiana na kwamba hapa kibongobongo bwana, watu wengi sana walikuwa kama vile hawajui nini kinaendelea, lakini Harmonize inaonekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wako karibu na wasanii wa Nigeria. Basi moja kwa moja Harmonize naye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao ametuma salamu pia za kumfariji Wizkid, ambapo Harmonize ameposti picha ya mama mzazi wa Wizkid alafu akaandika pale juu "Thank you mom", kama vile kuonyesha kwamba na yeye pia yuko pamoja na Wizkid katika nyakati hizi ngumu na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize ametoa heshima ya mwisho kwa mama wa Wizkid kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. So kuna page hapa imeripoti pia kuhusiana na hiyo issue hapo, akaandika kwamba star wa muziki wa Bongo Flava ameungana na watu wengine kutoa heshima za mwisho kwa mama mzazi wa msanii mkubwa nchini Nigeria Wizkid Ayo, marehemu Jenny Dolapo. Ambaye Jenny Dolapo alifariki mnamo tarehe 18 Agasti mwaka huu hapa 2023 huko London, Uingereza. Ngoja labda nikwambie jina full name ya mama mzazi wa Wizkid anaitwa Jenny Dolapo Balogun. Unaona bwana, hilo ndo jina halisi kabisa la mama mzazi. Ni mama fulani hivi mnene, kipande cha mtu. Bwana, ndo huyo ndo mama mzazi wa Wiz. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Konde naye pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameungana na Wizkid katika wakati huu hapa mgumu. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba huu ni wakati mgumu kweli kweli, lakini of course ukimwangalia Wizkid tayari ameshashukuru, naona anaendelea kusurvive taratibu kabisa. Unaona, ndio maana kuna moment ambazo kidogo hii reality check ina hit, anakuwa na majonzi, lakini sometime anapoteza na kuendelea, anapotezea na kuendelea ku have fun, kuenjoy maisha kama kawaida. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Na ni kitu kizuri sana kumuona Harmonize kuwa kwamba ni moja kati ya wasanii kutoka hapa Tanzania ambao pia wameguswa na hili swala na ametuma salamu kama za rambirambi hivi kuonyesha tu kwamba wako pamoja na kitu na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kujibu. Tutakuwa tukisoma na kujibu kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.